Shamba naye be. Shee.
Oa Jose.
So you know twist for everybody. Shee. We gotta go. We gotta go. We gotta go. As you know, We gotta go.
Jose.
Yo Kahama, mimi naitwa Le General Dangote Chibu D Chibu Denda. Zamani naitwa Domo, siku hizi eti Lips Denda. Nikwambie tu kwamba right now naelekea katika tour bus ya tumewasha na TV tour, tunakuja Kahama sababu ya kuwasha your favorite radio station Wasafi FM. Alafu Jumamosi hii tunakutana wote pale katika uwanja wa Taifa. So tell everybody, waambie kwamba Platnumz, Chibu D, Chibu Denda, Simba na tour nzima wanakuja Kahama. Have fun. So tell everybody, tunawasha radio, you know your favorite radio, Wasafi FM. So tell everybody we coming, watangazaji wote, wasanii wote. I'm heading to the tour bus right now. See you when you see me. See you when you see me, goddammit.
Yes, bana, wanakuambia mwambie mwenzio na mwenzie amwambie mwenzie. Moja kati ya msemo ambao umekuwa ukitumika sana, lakini Diamondplatnumz yeye anakuambia usiniguse, usinitachi, tusalimiane kwa miguu, huku Harmonize yeye anakuambia tuache ushamba, au sio? Kuna pigo za kishamba ambazo hatutakiwi kuzifanya kama tukiwa kwenye ulimwengu huu wa kizazi kipya kabisa. Tunafahamu kwamba tarehe 28 ya mwezi wa 11 mwaka 2020 kutakuwa kuna show mbili tofauti. Diamondplatnumz yuko zake Kahama, lakini pia Harmonize yeye yuko Mtwara kwao kabisa. Na Diamondplatnumz baada ya kuachia nyimbo yake pamoja na Koffi Olomide amekuwa akizungumza mambo mengi sana. Sasa mambo ambayo amekuwa akiwashangaza watu wengi sana, na haya amekuwa akitokea kwenye mitandao ya kijamii, ni kuhusiana na jinsi ambavyo hawa jamaa wamekuwa wakishindana. Leo mapema sana alfajiri tumemwona Diamondplatnumz akiwa na crew yake nzima, wasanii wake, watangazaji, timu nzima ya Wasafi, timu nzima ya WCB na vitu kama hivyo, wakiwa kwenye msafara kabisa wa kwenda Kahama. Lakini upande wa pili Konde Gang na wenyewe mida ile ile ya wanga, mida ya mapema sana saa 11 alfajiri hivi, nao pia walikuwa wanajiandaa na msafara wao wa Konde Gang kwa ajili ya show yao ya ushamba. Huku tumewasha, kule tuna ushamba. Moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea kwa sasa ni kujiuliza ni kwa nini hawa watu wamekuwa wakifanya vitu kwa muda mmoja, yani siku moja, na wamekuwa wakifanya vitu ambavyo vinafanana sana. Maswali yamekuwa ni kwamba labda ni kwa sababu Harmonize ametoka kwenye record label ya WCB, lakini pia mbali na hivyo Harmonize alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kutangaza kwamba siku ya tarehe 28 atakuwa na show yake kule Mtwara, na baada ya hapo Diamondplatnumz akasema basi mimi nawasha. Tunaanzia kuwasha wapi? Tunaanzia Kahama. Kati ya vitu ambavyo pia unapaswa kufahamu ni kwamba Diamond pamoja na Harmonize wamekuwa wakishindanishwa sana kwenye soko la burudani kwa sasa. Harmonize amekuwa akiongelewa sana pamoja na Diamondplatnumz, lakini pia imekuwa ni kubwa sana kwa sababu zamani tulikuwa tunamzungumzia sana Diamondplatnumz pamoja na Alikiba. So leo kitu ambacho kimeweza kuwashangaza mashabiki wengi sana na wengi wamekuwa wakiandika sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na jinsi ambavyo hawa jamaa wamekuwa wakiendesha system yao ya kazi. Tunakumbuka wakati Diamondplatnumz anatimiza miaka 10 aliporudi kule kwao Kigoma, Harmonize pia na yeye alienda zake tena Mtwara. Ilikuwa ni mara ya kwanza kabisa na mara nyingine tena Harmonize anarudi Mtwara na akaweza kuchinjiwa kondoo na vitu kama hivyo. Mambo yalikuwa mengi sana. So wakati Diamond anafanya show Kigoma usiku huo, Harmonize na yeye alikuwa anafanya show yake kule Mtwara. So ilikuwa ni vute ni kuvute huku na kule, nani ambaye ataendelea kutrend, nani ambaye mashabiki watamfuatilia, nani watampigia kelele mashabiki. So imekuwa ikionyesha wazi kabisa kwamba Diamondplatnumz hataki kabisa kuonyesha kwamba anakubali kuweza kushindanishwa na Harmonize, na hawezi kabisa kukubali kwamba Harmonize ameweza kumzidi kwa chochote, kwa sababu kwa takwimu ambazo zinaonekana ni zinaonyesha wazi kabisa kwamba ni kwa hatua gani ambazo Diamondplatnumz amezipiga. Ni tambo kubwa sana ambazo ameweza kuzipiga kwa Harmonize, na kiukweli tunaweza tukasema kwamba ni mashabiki tu ambao wamekuwa wakizungumza katika engo hiyo ya kumshindanisha Diamondplatnumz pamoja na Harmonize. Show mbili za tofauti ambazo zitakuwa zinafuatiliwa kwa ukubwa zaidi, na watu wengi sana wamekuwa wakifuatilia kwenye mitandao ya kijamii na kutamani kufahamu ni kitu gani, ni vitu gani ambavyo vitatokea Kahama, lakini kuna wengine wanatamani, wanashauku sana Kuona hiyo show ya ushamba kule Mtwara itakuwaje. Tukumbuke tu kwamba show ya Harmonize ilikuwa imepangwa kufanywa hapa Dar es Salaam siku hiyo hiyo ya tarehe 28 ya mwezi wa 11 2020, ambapo alikuwa anaita Harmonize Carnival. Ni moja kati ya tamasha ambalo alikuwa amelipania sana, na alikuwa amesema ni tamasha ambalo litafanyika ndani ya siku 3. So unaweza ukafikiria ni tamasha la aina gani ambalo alikuwa amepanga kulifanya, lakini pia alikuwa amesema kwamba ataalika wasanii tofauti tofauti. So baadaye tumeona Harmonize ameahirisha na wengi wamesema kwamba ameona design kama upepo umemkataa hivi baada ya mambo haya ya Tumewasha kuweza kuwa yameshika kasi sana kwenye mitandao ya kijamii, na wengi wakawa wanazungumza na kusema labda hiyo ndo sababu kubwa ambayo imemfanya Harmonize aweze kushindwa kufanya tamasha lake kubwa hapa Dar es Salaam. Lakini pia wengine wamekuwa wakitamani kufahamu sababu ni zipi, kwa sababu kupitia ukurasa wake wa Instagram Harmonize aliweza kuposti, lakini hakueleza ni sababu gani ambazo zimeweza kusababisha asiweze kufanya tamasha lake hilo hapa Dar es Salaam. So stories zimekuwa ni nyingi sana na wengi wamekuwa wakizungumza kuhusiana na jinsi ambavyo Diamond Platnumz pamoja na Harmonize watakavyofanya hiyo show. Sijui wewe uko upande gani kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea na unatamani kuona nini kwa wasanii hawa? Je, waendelee kushindanishwa kama wanavyoshindanishwa au tuwaache bwana, tumwache Diamond Platnumz abaki kuwa Simba tu, kwa sababu tayari Koffi Olomide kashamuita King. Sasa sijui kama kuna wengine wamekubaliana hilo swala la Diamond Platnumz kuitwa King. Na yeye pia Diamond Platnumz amesema sasa hizi atakuwa anadondosha mawe tu, hataki tena kukaa kimya kutokana na ukimya ambao alikuwa amekaa kwa kipindi kirefu sana, collab ambazo alikuwa amefanya pia na wasanii wengine. Moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinawachanganya sana mashabiki zake kuweza kutaka kufahamu ni kwa nini Diamond Platnumz amekaa kimya na vitu kama hivyo. So kwa sasa amesema yeye pia amewasha kwa sababu ana madude mengi sana ambayo anatarajia kuyatoa na nyimbo nyingi sana ambazo ziko tayari kwa ajili ya mashabiki zake ambao wamekuwa wakimfuatilia. Ni moja kati ya matamasha ambayo kiukweli yana kiu kubwa sana ya kuweza kuingia mjini kwa watu huko Instagram. Tunafahamu Insta ni sehemu ambayo watu wengi sana wanakuwa wanapata update ambazo zinakuwa zinaendelea. Nikukumbushe tu kwa wewe ambaye unatufuatilia sana hapa kupitia Bongo Touch, pia tunaweza tukakusogezea matukio yote ambayo unatamani kuyafahamu, kile ambacho kinaendelea huko maeneo mbalimbali, Kahama, Mtwara. Tutakusogezea update zote ambazo wewe unatamani kuziona kuhusiana na matamasha haya mawili ambayo yamekuwa makubwa sana. Lakini kuna maswali machache tu ambayo nimeweza kukutana nayo huko kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na msanii mkongwe King Alikiba ambaye amekuwa kimya sana, na baada ya kuachia nyimbo ambayo ameweza kushirikishwa pamoja na Nandy, kidogo tumemuona amerudi mtandaoni, lakini amekaa kimya kwa kipindi kirefu sana. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye ni mpya alikuwa anatembelea ofisi za wasanii, kaweza kutembelea HQ ya Konde Gang, lakini pia baadaye alitembelea Wasafi TV, Wasafi Radio, akaweza kujionea jinsi ambavyo wasanii wanakuwa wanafanya kazi. So swali ambalo nimekutana nalo, watu wakawa wanajiuliza kwa nini hatujamuona mkuu wa mkoa kwenye ofisi za King Music? So watu wanauliza, wanatamani sana kufahamu ofisi za King Music ziko wapi, au ndio tunafanyia kazi nyumbani? Hizi ni comments ambazo nimekuwa nikikutana nazo huko kwenye mitandao ya kijamii za watu ambao wamekuwa wakitaka kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea King Music, kwa sababu kwa sasa tuna lebo ambazo zimekuwa zikifuatiliwa sana, na Alikiba amekuwa na lebo ambayo pia watu wamekuwa wakiconsider sana kwenye kuifuatilia kutokana na jinsi ambavyo alikuwa anafanya kazi na vijana wake, na baada ya vijana wake kuweza kumuhama na kuhamia Konde Gang kwa Harmonize, kumekuwa kuna story nyingi pia, lakini story kubwa kwa sasa watu wengi wanatamani kuona kitu gani ambacho kinaendelea Mtwara, lakini pia ni kitu gani ambacho kitaendelea kule Kahama ambapo kuna wasanii ambao Diamond Platnumz tayari ameshataja list. Kama hujamuona Gigy Money unaweza ukadondoka Kahama, lakini pia kama hujamuona Rayvanny, Zuchu, Diamond mwenyewe, Platnumz na wengine wengi ambao watakuwepo pale Kahama. Lakini list pia ya Konde Gang ni ile ile tunaifahamu, kuna Harmonize, Country Boy, Ibra, kuna Killy, kuna Chidi. So hao ni wasanii ambao watakuwepo kule ambao watafanya la kwao kuhusiana na pati ya ushamba. Nikukumbushe tu kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter.